Naitwa Ali Saif Ramadhani, ni afisa wa sheria kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, na tupo hapa Mbeya kwa ajili ya semina ya zaidi ya siku 3 kwa wanahabari wanaotoka nyanda za juu kusini, ikijumlisha mikoa ya Mbeya, Iringa, Njombe na kadhalika. Na lengo ni kuwajengea uwezo kwenye masuala mazima ya haki za binadamu na baadhi ya sheria ambazo zinahusiana na jamii na mahusiano yao katika kazi za kihabari. Na kwa nini tumelenga kuwajengea uwezo wanahabari? Haimaanishi kwamba wanahabari hawajui kabisa, lakini inamaanisha kwamba wanahabari ni kiini na ni kitovu cha taarifa katika jamii yetu haswa ya Tanzania, na tunaamini kwamba mchango wa wanahabari katika kuijenga jamii iliyostaarabika yenye haki na usawa ni mkubwa sana. Kwa katika mazingira hayo tumeona kwamba ni vema sana tukawapika wakaiva na wakatambua misingi na chachu za ulinzi wa haki za binadamu kwa muktadha huo, wakati tunaenda hasa kuelekea kwenye maisha ambayo yanachangamanisha sana watu, yanakutanisha watu na mambo mbalimbali na changamoto za kimaisha. Kwa wanahabari kama chanzo cha taarifa katika jamii, tunadhani watakuwa wanawasilisha vizuri taarifa zao ikiwa wanajua misingi ya haki na sheria. Kwa hiyo hilo ndo lilikuwa lengo la msingi.
Naitwa Haroub Abdul. Leo jana, leo na kesho tupo katika ushiriki huu wa semina hii ya haki za binadamu. Moja ya vitu ambavyo nimejifunza kwanza ni kusubutu, kwa sababu tumeonekana kuna maeneo mengi waandishi wa habari wanakuwa na uoga, lakini pindi mnapokutana waandishi wa habari katika maeneo tofauti tofauti kuna jambo ambalo unajifunza. Kwa hiyo nimeona wenzetu wanakupa tekniki hii na unapata tekniki hii, lakini kubwa zaidi tunachokiomba kwa ndugu zetu wa haki za binadamu ni kuweza kuwawezesha waandishi wa habari kuweza kwenda vijijini na kuangalia humu mijini. Kuna shughuli nyingi za kwenda kutatua matatizo ya watu ambao wanapata shida kupitia haki zao. Sasa changamoto inayokuwepo ni fedha. Fedha ndio inakuwa shida. Sasa tunatumai baada ya semina hii wao wakae na waangalie namna gani wanaweza kuwawezesha wanahabari hao ambao wameweza kukutana katika semina hii na kuweza kuwasaidia jinsi ya kuweza kuingia ndani na kuweza kutetea haki za binadamu.
Naitwa Raymond Minja kutoka Iringa. Hii semina ya haki za binadamu kwa wanahabari imetujengea uwezo kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu waandishi wengi walikuwa wakifanya kazi zao kwa hofu, kwa kuogopa mihimili ambayo iliyopo, wakiamini kwamba kile ambacho wanakifanya basi wanaweza wakaikosoa serikali na hatimaye wakapata matatizo mbalimbali. Lakini kupitia semina hii watu walijengewa uwezo na kuona kwamba kile ambacho wanakifanya ni haki zao, kuwatendea haki wananchi, wawalishe kile ambacho ndio uhalisia. Waandishi wengi wa habari kwa sasa wamekuwa ni waandishi wamegeuka na ule mfumo wa kusifu na kuabudu, jambo ambalo sio sahihi. Lakini kazi kubwa ya mwanahabari ni kufikisha ujumbe ule ambao ni sahihi kwa wakati sahihi na kwa mtu sahihi. Lakini waandishi wengi walikuwa wakishindwa kutekeleza majukumu yao ipasavyo kwa sababu ya kukosa vitendea kazi. Waandishi wamekuwa wakipanda gari za wakuu wa mikoa, za wakurugenzi, za wakuu wa wilaya. Usitegemee hata siku moja huyu mwandishi wa habari anaweza kumwandika against kile ambacho anazungumza yule mkuu wa wilaya. Stori zake zote zitakuwa ni za kumsifu na kumwabudu kwa sababu amemlipa posho, amempandisha kwenye gari. Kwa hiyo hawezi akaandika kitu ambacho anadhani kwamba kitamuuzi yule bosi wake, kwa sababu mwisho wa siku hatamweza tena kwenye kazi yake. Lakini mwandishi wa habari akiwezeshwa, akajua kwamba mimi ninafanya kazi hii kwa sababu nina hela yangu mfukoni au chombo changu kimeniwezesha, basi yule mwandishi atafanya kazi yake kwa weledi mkubwa na kufikisha ujumbe kwa jamii, ujumbe ambao ni ujumbe sahihi.